Maandalizi ya tamasha letu yanaendelea vizuri na sasa hivi tuko kwenye stage ya mwisho ya kuanza kuwatangaza waimbaji ambao haswa wamepitishwa na kamati, ambapo kama nilivyozungumza kwamba waimbaji ambao watashiriki kwenye tamasha ya Pasaka ni waimbaji ambao uwezo wao ni mkubwa, hawajashuka kiwango cha uimbaji. Lengo kubwa ni kujaribu kuangalia tuna waimbaji gani wakubwa ambao wana uwezo wa kupeperusha bendera yetu, hata wakialikwa South Africa, wakialikwa Rwanda, wakialikwa Kenya, watakwenda kushiriki vizuri na kuimba live. Kwa hiyo tunataka tuangalie tuna waimbaji gani wenye wakubwa wenye uwezo wa kuimba live. Kwa hiyo tamasha letu litakuwa la waimbaji wote watapiga live. Hatutakuwa na mwimbaji ambaye ataimbia CD. Wale ambao wanaimbia CD tutaomba watusamehe sana kwa kipindi hichi. Na tulitangaza kwamba tamasha letu litafanyika katika viwanja vile vya TTCL pale Kijitonyama. Lakini nataka niwaambie kwamba tamasha letu halitafanyika eneo lile. Halitafanyika eneo lile. Tumepata ujumbe kupitia utawala wa TTCL kwamba eneo lile wao watakuwa na shughuli nyingine tarehe 21. Kwa hiyo tukasema kwamba hata eneo kama tumekosa, tumenyimwa eneo lile, tunataka kuambia Watanzania wenzetu wasisikitike kwamba tamasha halitafanyika. Hapana, tamasha litafanyika na litafanyika hapa Dar es Salaam. Kamati ipo katika kuhakikisha kwamba tamasha linafanyika, wako katika kuangalia. Tuna maeneo mengine mawili tunayaangalia kuhakikisha kwamba maeneo hayo tunayapata ili tamasha liweze kufanyika katika hayo maeneo. Kwa hiyo tutajitahidi kadri ya uwezo wetu kuhakikisha kwamba maeneo hayo tunayapata ili tamasha likafanyike. Na ambapo nimezungumza kwamba malengo yetu ya tamasha yetu yako pale pale, ni kuombea amani ya nchi yetu, kwa sababu tunaelekea kwenye uchaguzi wa serikali za mtaa. Kwa hiyo ni muhimu sana kuiombea nchi katika kipindi hichi kwa ajili tunaelekea kwenye uchaguzi. Amani tuliyokuwa nayo tuendelee kuwa nayo, kwa sababu nataka niwahakikishie kwamba bila maombi mambo mengi hawezi kuwa mazuri. Lazima tuombee nchi yetu, tuombee na viongozi wetu. Tutaombea rais wetu Joseph Pombe Magufuli na tutaombea na viongozi wengine wengi ambao pia wako kwenye ratiba ya kuombea amani na pamoja na viongozi hao. Na pia tutaelezea mazuri ambayo rais wetu mpendwa Joseph Pombe Magufuli ameyafanya kwa kipindi kichache. Yako mambo mengi ameyafanya kama mnavyoona waandishi wa habari. Yako mambo mengi tu, ukiangalia pale flyover, ukienda airport pale unapita kwa raha, ukiangalia kule Ubungo lingine linaendelea, ukiangalia Standard Gauge inakuja, ukiangalia ndege ziko kwa wingi, yako mambo matukio mengi yanafanyika. Kwa hiyo kwa muda mchache, kwa hiyo tuwaeleze Watanzania kwamba Mungu ametupa rais mzuri, tunahitaji tumuombee muda wote ili aendelee kufanya mengi ambayo kwa ajili ya maendeleo ya nchi yetu pamoja na sisi ambao tupo na kizazi kinachokuja pia kiweze kufaidi matunda mazuri ambayo atayaacha rais wetu mpendwa Joseph Pombe Magufuli. Kwa hiyo nataka niwaambie tamasha letu litakuwa ni nzuri, na nataka niwaambie tamasha litakuwa la kiwango cha hali ya juu. Kwa hiyo uwanja wa TTCL tumekosa na tunaandaa maeneo mengine. Tutatangaza very soon, muda si mrefu tutatangaza ni eneo gani tutafanya tamasha la Pasaka katika mkoa huu wa Dar es Salaam. Lengo letu ni kuhakikisha kwamba tamasha linaanzia hapa hapa Dar es Salaam afu kuelekea mikoa mingine.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam anapenda kuwatangazia muhula mpya wa masomo utakaoanza Januari mwaka 2019 kwa level 2 certificate katika kozi za IT, Business Administration, Front Office pamoja na Hotel Management. Kozi hizi ni maalum kwa wale ambao hawakuweza kupata alama za kuwawezesha kujiunga kupitia mfumo wa NACTE. Nenda ujiunge na kozi zinazofundishwa kwa njia ya vitendo na zenye fursa kubwa ya ajira. Pia wana kozi fupi za kompyuta, TV na radio production pamoja na umeme. Fomu za kujiunga zinapatikana chuoni Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0745561090 au 0652835123. Pia unaweza kutembelea website ya KITM www.kitm.ac.tz. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.
Hivi ndivyo maisha hunoga unapokuwa na kinywaji cha Jambo. Sherekea pati la kijanja popote ulipo ukiwa umeshika mkononi kinywaji cha Jambo. Tuburudike na maji ya Jambo kukata kiu yako.
Burudika na kinywaji cha Jambo kutoka Jambo Food Product, iwe Jambo Coco Pine, Jambo Pineapple Extra, Jambo Power, Jambo Orange Milk na Jambo Lina yenye ladha ya maziwa. Jamukaya.